Tuanzie hapa. Hivi unafahamu kuwa hotel kubwa za kimataifa ukiangalia vyumba vyote kwa namba, ukifika namba 12 hakuna chumba namba 13. Kinachofuata huwa ni chumba namba 14. Ukipanda lifti chunguza vizuri, hutoiona namba 13. Lakini pia kwenye ndege nako hakuna siti namba 13. Ukifika siti ya 12 inayofuata ni siti namba 14. Watu huamini namba hii kuwa haina bahati bali ni mikosi na nuksi tu. Aha, yaani namba 13 hiyo. Sasa kwa nini namba hii huwa inaachwa? Basi leo fahamu kuwa kuna sababu nyingi za kiimani zinazopelekea kuachwa kwa namba 13. Na mojawapo ni kuwa namba 13 katika imani ya Kikristo ni idadi ya wanafunzi walioshiriki kwenye meza ya Bwana usiku ule kabla Yesu hajakamatwa, ambapo mtu wa 13 alikuwa ni Yuda katika meza na ndiye aliyemsaliti Yesu. Jambo la pili katika karata za utabiri, tarot cards. Karata namba 13 ni kadi ya utabiri wa kifo. Jambo la tatu, vitanzi vya zamani vya kunyongea wafungwa kwenye nchi kama Marekani, Wales na England vilikuwa na ngazi 13, yaani unapanda ngazi 13 hadi kwenye kitanzi. Na mwisho ni kuwa kamba kwenye kitanzi cha kunyongea wafungwa huwa na pingili 13. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube at Save Talent Media, pia kutufollow katika page zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Mimi ni Fatma.